Kati ya masomo ambayo nafundisha majira haya, nafundisha masomo kwa ufunuo mkubwa, ni masomo yanaitwa Prophetic Lessons.
Amen.
Ni masomo ya kinabii. Tukianzia pale kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 16.
Mathayo 13 mstari wa 16. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu Kwa kuwa yanasikia.
Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi,
Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona ambayo mnayaona ninyi, wasiyaone,
wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi,
na kuyasikia ambayo mnayasikia ninyi, Wasiyasikie.
wasiyasikie.
Anasema mambo ambayo mnayasikia hivi leo na mambo ambayo mnaona hivi leo ni mambo ambayo manabii waliotangulia, mitume waliotangulia, wachungaji waliotangulia, walimu, wainjilisti hawakuona wala kusikia. Wako watu wenye upako, wenye mafuta, walimtumikia Mungu kwa uaminifu zaidi ya wewe, walikuwa na sifa zaidi ya wewe, lakini guess what? Hawakuweza kuona vile unavyoona wewe.
Amen.
Ni kwa sababu wakati ule Roho Mtakatifu alishuka kwa majira, lakini Biblia inasema saa inakuja, nayo ni sasa, waabuduo halisi wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, hao watamuona Mungu daima.
Amen.
Wakati wote.
Amen.
Kumbe ni nyakati ambazo tunaishi na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na yeye ndiye yuko hai zaidi ndani yetu kuliko sisi.
Amen.
Somo langu linasema macho ya roho.
Amen.
Macho ya roho.
Amen.
Wanaoona wanaitwa wabarikiwa.
Amen.
Ni watu ambao wamebarikiwa.
Amen.
Wana heri.
Amen.
Wana baraka.
Amen.
Ndivyo anavyoona Agrey, ndivyo Nabii Mwamba anaona.
Amen.
Imekupasa kuwa na macho ya rohoni, mpendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hatuendi kwa kuona kwa macho haya, bali sisi kuenenda kwetu tunaenenda kwa imani.
Amen.
Anamaanisha imani yetu ndiyo yenye macho ya kuona.
Amen.
Manake macho hayana kazi tena, bali iko nguvu katika kuamini ndiko ambako kunaona mambo yasiyoonekana.
Amen.
Ndio maana Paulo mtume anasema sisi kufanya kazi kwetu, kuhubiri kwetu, kupanga kwetu, hatupangi katika mwili. Maana ukisema macho ya mwilini unamaanisha mwili. Paulo mtume anasema utendaji kazi wetu sisi hatutendi sawasawa na mwili, bali sisi kutenda kwetu tunatenda sawasawa na imani yetu inavyotuagiza tutende.
Amen.
Kumbe hatufanyi sawasawa na mazingira yanavyotuonyesha. Hatufanyi kwa vile tuna fedha, bali kutenda kwetu tunatenda kwa vile imani yetu imetuongoza.
Amen.
Na imani chanzo chake ni kusikia.
Amen.
Manake tunatenda sawasawa na tulichokisikia kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema macho ya roho. Sema imani. Imani. Kuona kwa imani. Vita yetu mpendwa, hatushindi kwa kuona kwa macho, kwa mikono ya mwilini, kwa miguu, kwa mateke. Hatushindi kwa farasi, hatushindi kwa magari ya moto, hatushindi kwa mitutu. Tunashinda kwa imani, tunashinda kwa kuona rohoni, tunashinda kwa kupigana rohoni. Maana vita yetu si vita ya damu na nyama, bali inaweza katika nguvu kushindana, hata kuangusha ngome, kuangusha mawazo, fikra potofu za ibilisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye kuona ndiko kujua chanzo cha shida.
Amen.
Lakini unapoona ndipo unajua nini ufanye ili utoke kwenye shida.
Amen.
Sema hapo kwanza nilisikia habari za Yesu Kristo, lakini sasa nimemuona uso kwa uso, wazi wazi, pasipo mafumbo, kwa jina la Yesu. Sema tayari.